Mwakilembe.
Ndiyo, Mpoki Buya Kamina Mwandagasi.
Ndio, nakupata ndugu yangu Mwakilembe.
Nashukuru sana kwa kuwa pamoja nami hapa IBM Channel.
Ndio.
Kuna mambo kadha wa kadha ambayo nilitaka kidogo kuyaangalia kwa sababu tuliona kwenye vyombo vya magharibi leo hii walikuwa wanatangaza kuhusiana na namna ambavyo Vladimir Putin anavyoshambulia zile silaha ambazo zinapelekwa kama msaada kule Ukraine, na hata leo amechoma silaha nyingi tu ambazo zimetoka Ulaya na zingine zimetoka Marekani.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa swala hili limekaaje kaaje, Bwana Mpoki Buya?
Mwakilembe, niseme asante sana kwa swali hilo,
Ndiyo.
lakini hizo ni mbinu za kivita.
Mhm.
Lugha nyepesi watu wajua kwamba hizo ni mbinu za kivita,
Sawa.
na mbinu hizo zimeanza kutumika miaka mingi sana.
Mhm.
Vladimir Putin hawezi kuwa wa kwanza kuchoma silaha za Marekani ama kuchoma silaha za maadui zake, hawezi kuwa wa kwanza.
Sawa. Ndiyo.
Tumeona hata Israel imekuwa ni taifa la kwanza Mashariki ya Kati kushambulia kambi za kijeshi za Irani pale Syria.
Mhm. Mhm.
Ni mbinu za kivita ambazo zimekuwa zikitumika mwaka 1941.
Mm.
Katika historia inaonyesha wazi kwamba katika vita vya pili vya dunia, Marekani huyu huyu alikuwa ametuma shehena ya meli ambayo ilikuwa
Mhm. Ndiyo. Mhm.
imesheheni madaktari, imesheheni silaha nzito nzito.
Mhm. Mhm.
Niulize, Marekani alikuwa anapeleka wapi hizo silaha mwaka 1941?
Ndiyo.
Alikuwa anapeleka silaha hizo, alikuwa anampelekea Mwingereza, alikuwa anampelekea Mfaransa.
Ehe. Ndiyo.
Japan kipindi hicho alikuwa yupo bega kwa bega na Adolf Hitler.
Mm. Mm.
Japan alikuwa ni mshirika mkubwa wa Italy na Ujerumani kipindi hicho.
Mhm.
Japan alivyoona meli kubwa imesheheni silaha nzito nzito ambazo wanapeleka Ufaransa na Uingereza ili wapigane vita vya pili vya dunia dhidi ya Adolf Hitler.
Mm. Ndiyo.
Serikali ya Japan kipindi hicho ilichukua maamuzi magumu
Sawa.
kwa kusambaratisha, yaani maana ile meli ya Marekani ililipuliwa yote
Mm. Mhm. Iliyokuwa imesheheni silaha.
iliyokuwa imesheheni silaha za Marekani ambazo zinaelekea Ulaya katika bandari moja, na hiyo tukio inaitwa the attack of the Pearl of Harbor.
Mhm. Mm. Mm.
Pearl of Harbor ni bandari moja huko Ulaya huko ambayo ilikuwa imepaki hiyo meli imesheheni silaha nzito nzito.
Mhm. Ndiyo.
Kwa hiyo Mjapani
Mhm.
alilipua. Kwa hiyo ni mbinu za kivita ambazo zimekuwa zipo kwa kipindi kirefu, na ni mkakati ule ule na ni mpango ule ule ambao Vladimir Putin amekuwa nao wa kuidhoofisha Urusi, kwa sababu ndio maana tunasema mkuu wangu Mwakilembe kwamba
Mm. Mm. Mhm. Amini kuidhofisha Ukraine.
kuidhoofisha Ukraine, tunasema kwamba vita vya Urusi sio dhidi ya Ukraine.
Ehe. Ehe. Mm.
Ukraine ishamaliza pale mchezo wake.
Ndiyo.
Vita ambavyo sasa ni vita kati ya Urusi na Marekani.
Ehe. Ehe.
Urusi anachangiwa na mataifa 40 duniani kote wanamchangia Urusi.
Ndiyo.
Kwa hiyo imekuwa ni mpango mkakati wa Urusi muda mrefu, na ndio maana mkuu, hii sio ya kwanza.
Mm. Mhm.
Kwanza hii ya jana ya kuchoma silaha sio ya kwanza, amefanya hivyo zaidi ya mara 20
Ehe. Ehe. Ndiyo.
tangu Urusi amevamia Ukraine, tangu Urusi ameingia kufanya operation Ukraine, amefanya hivyo zaidi ya mara 20.
Eh. Mhm. Mm.
Ndio maana Urusi alivyoenda Kiev katika mji mkuu wa Ukraine, alienda kufanya nini?
Mhm. Eh.
Lengo kubwa, alikuwa na malengo matatu.
Ehe.
Lengo la kwanza,
Pale mwanzo kabisa pale.
pale mwanzo kabisa, alienda pale Kiev
Ndiyo. Aha.
kushambulia, kuharibu magara ya silaha, kuharibu viwanda vya kutengeneza silaha, kuharibu vinu vya nyuklia, kushambulia depo za mafuta, depo za gesi.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Mm. Mhm. Ndiyo.
Lakini lingine alikuwa kwenda kufanya jaribio la kumkamata huyu naye tunamuita Myahudi wa michongo Zelensky.
Eh. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo alienda kumkamata Zelensky.
Ehe.
Alienda pia kushambulia vinu vya silaha, kushambulia viwanda vya silaha, kushambulia depo za mafuta, kushambulia viwanja vya ndege, kushambulia kambi za kijeshi zote.
Mhm. Mm. Mhm. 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 Ndiyo.
Alipomaliza pale alirudi.
Ehe. Mhm.
Alirudi kule sasa ambako yeye ndio lengo kubwa alikuwa amepeleka huko. Alirudi.
Mm. Mm.
Kwa ukiangalia lengo la Vladimir Putin pia kwenda mpaka Lviv kule.
Ndio.
Lviv ni mji mmoja ambao uko mbali kidogo.
Eh. Eh.
Ilikuwa ni kushambulia maghala ya silaha.
Mhm. Mhm.
Wiki ya tatu kama sio ya nne tuliona Vladimir Putin ameenda kushambulia kambi ya kijeshi.
Ndio.
Kambi ya Umoja wa Mataifa.
Ndio.
Ya NATO.
Ehe.
Ambayo ilikuwa mpakani mwa Ukraine na Belarus.
Ndio.
Ile kambi ilishambuliwa na zaidi ya wafanyakazi na wanajeshi 200 waliuawa pale.
Mhm. Mhm.
Kudhoofisha tu, kudhoofisha.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo swala la Putin kushambulia sio la leo, ni kudhoofisha.
Mhm.
Kudhoofisha nguvu ya adui yake.
Ndio.
Sasa maana huwezi kuona eti Marekani anapeleka. Lakini ni kwamba mkuu usamii kwamba Marekani imepeleka silaha nyingi mno, zimeshambuliwa zote.
Eh.
Na pia ni pamoja na unajua alichofanya, alipoona kwamba sasa kumbe kuna njia moja ipo.
Aha.
Unajua Urusi aliacha njia.
Yeah.
Watu wapite, zile underground train, matreni ya chini ya ardhi yale.
Ndio.
Aliacha watu wapite waelekee Poland wapite.
Ehe.
Aliacha kabisa kwamba watu wanaotaka kutoroka watoroke sasa. Maana Urusi alitoa amri kwamba jamani, raia yoyote ambaye yuko katika nchi aondoke.
Mhm. Mhm.
Alitoa agizo mapema, ondokeni.
Ndio.
Kwa sababu nataka nifanye laana hapa, ondokeni wote.
Mm. Mm.
Nataka nifanye laana hapa ambayo hamtasahau kizazi chetu, ondokeni wote.
Mhm.
Waliomsikiza waliondoka.
Mm.
Sasa kuna njia moja iliachwa.
Eh.
Njia moja iliachwa, njia ya kuelekea Poland iliachwa.
Ehe.
Hata njia ya kuingia nani Belarus iliachwa pia.
Ndio.
Kumbe ni makosa bwana.
Ehe.
Yakawa ni makosa makubwa. Kumbe kipindi zile njia zinaachwa kama heshima tu, kwa sababu yule jamaa huwa anajali, huwa Urusi sio mtu ambaye ni mbaya sana, mtu anajali sana utu.
Eh. Ehe. Ndio.
Sasa kama heshima tu, kumbe njia zile zile ndo zinatumika sasa, yaani yale matreni ya kusafirishia abiria yakawa yanatumika kusafirishia silaha
Ehe. Mm. Mm.
za Marekani, za Ujerumani, si za Hungary huku, si za Uingereza, yaani njia ambazo wanapita raia wanasafirishia silaha.
Mhm. Mhm. Mm. Ndio.
Akasema kumbe wamnifahamu, akalipua.
Eh.
Akapiga karibu yaani ile train ya underground zile akaharibu, akalipua, akalipua, akalipua.
Ehe.
Mbona mtasafirisha wapi sasa?
Eh.
Haya, hiyo haitoshi.
Mhm.
Watu walikuwa wanasafiri kupitia mabasi ya makubwa haya.
Ndio.
Kumbe mabasi yale ambayo yanabeba abiria ni humo humo pia wanasafirisha silaha.
Ai.
Akasema kumbe mnanifanya wajanja, yaani tunapiga marufuku. Maana alionya kwamba Marekani hapaache kusupport Ukraine, alionya.
Eh. Eh. Ehe. Aha.
Hawakumuelewa.
Ndio.
Sasa mabasi yalipoanza kutumika kusafirishia silaha tena, akalipua.
Mm.
Sasa ndio ikawa inafanyika doria kubwa mno.
Ndio.
Akawa analipua.
Aha.
Umeona? Hiyo ikawa haitoshi bado.
Eh.
Wakawa sasa wanasafirisha kupitia ndege.
Mm. Mm.
Ndege zikawa zinalipuliwa huko huko. Sababu mwisho ni kwamba anga lote, unajua mkuu wa hii dunia hii.
Mm. Mhm.
Urusi ndo mtu wa kwanza kwenda anga, kulidhibiti anga. Urusi ni mtu wa kwanza.
Ndio.
Kulidhibiti anga duniani, taifa la kwanza ni Urusi.
Ehe.
Urusi ndio taifa la kwanza kwenda angani.
Mhm. Mhm.
Kwenda mwezini ni wa kwanza.
Ndio.
Mwaka 1956.
Eh.
Yaani kipindi hicho hamna taifa hata moja Afrika ambalo lilikuwa limepata uhuru wake.
Eh.
Hata moja hakuna.
Ndio.
Urusi alienda angani 1956.
Aha.
Marekani ameenda angani, ameenda mwezini mwaka 1967, miaka 11 baadaye.
Mhm. Mhm.
Kuna mtu wa kwanza kabisa duniani kwenda mambo angani.
Mhm.
Alikuwa sio mwingine, alikuwa ni Urusi huyu huyu.
Urusi. Yes.
Kipindi hicho Urusi inaongozwa na mtu mmoja anaitwa Joseph Stalin.
Yeah.
Miaka mingi sana iliyopita.
Mhm.
Sasa anga la dunia lote hili, mtu mwenye satellite nyingi, taifa lenye satellite nyingi ni Urusi.
Mhm. Mm. Ndio.
Ana satellite zaidi si 2000 na ngapi huko, zipo angani huko nyingi sana.
Ndio.
Zingine zinafahamika, zingine hazifahamiki.
Mm. Mm.
Mtu wa kwanza kuweka kituo kituo angani, yani air space station angani ni Mrusi.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa lile anga lote la Ukraine, anga lote lile la Ukraine, lote lile anga la Ukraine, lote lile.
Eh.
Yeye ndo analidhibiti.
Ndio.
Hata ndege za Marekani Silaha kule kupitia anga hilo ni kwamba tu basi tu hataki ugomvi, anawaacha wapelekee, lakini anazilipua.
Ndio.
Kwa hiyo ni mbinu ya kivita ambayo mtu yote angeitumia. Utakumbuka kwenye vita vya Idi Amin, labda nikukumbushe kidogo, maana hii historia ni pana sana.
Ndio.
Vita vya Idi Amin vya mwaka 1978 79 ambao vinaitwa Kagera War.
Kagera War, yes.
Libya ilikuwa inamuunga mkono Idi Amin. Libya kwa bahati mbaya sana akatuma ndege iliyosheheni silaha na wanajeshi wachache.
Ndio.
Kwa bahati mbaya sana, kwa sababu Idi Amin alikuwa na rada nzuri. Hana rada inayoeleweka.
Mhm.
Ile ndege baadaye tu Uganda ikatoa Tanzania.
Kweli.
Na zile silaha zote na wanajeshi wote wakamatiwa hapa. Kwa hiyo maana ni kwamba kumbe Libya ilikuwa inamuunga mkono Idi Amin, lakini sio tu Libya peke yake.
Ndio.
Hata Tanzania pia tulikuwa tunapewa support na mataifa jirani. Support na taifa la Msumbiji hapo.
Ndio.
Si Namibia huko. Si Afrika Kusini.
Algeria.
Si Algeria. Kwa hiyo hizi ni mbinu za kivita ambazo amezitumia Vladimir Putin kuhakikisha anasambaratisha, analipua, iwe ni ndege, iwe ni mabomu, iwe ni silaha yote inayoingia nchini Ukraine ya kusambaratisha, sababu wakati mwingine pia zinaweza silaha hizo zikaangukia katika mikono ya watu ambao sio salama.
Ndio. Ndio.
Kwa lengo la kusambaratisha sio kudhoofisha Ukraine, pia kuzuia kwamba hizi silaha zisije zikaanguka katika mikono ya watu ambao sio salama. Tumeshuhudia Syria. Marekani huyu huyu anapeleka silaha, kumbe zile silaha haziendi kwa waasi. Kumbe zinaenda kwa manyang'au wengine ambao ni IS.
Ndio.
IS wakaibuka hapo, wamesumbua miaka 10. Ukitaka IS wanatumia silaha za Marekani. Wamezitoa wapi? Kumbe silaha hazifikii mlengwa. Kwa hiyo Marekani huenda kana mji kwamba zile silaha zinaenda kwa Zelensky, kumbe haziendi kule.
Ndio.
Kumbe kuna manyang'au wengine ambao wafaje? Wanazitumia hizo silaha.
Yes.
Sasa ni makosa ambayo Marekani anayafanya. Na niseme tu wazi kwamba hawa wazungu kama si wameishiwa mbinu.
Ndio.
Wanapeleka silaha ovyo ovyo tu. Yaani silaha zinapeleka ovyo ovyo, zinalipuliwa. Na soma wajui. Soma wajui. Silaha zinaingia zinalipuliwa, silaha zinaingia zinalipuliwa, silaha zinaingia zinalipuliwa. Kwa hiyo sasa watapelekaje? Kwa sababu anga lile na Urusi najua silaha zimeingia leo.
Ndio.
Na mkuu nikwambie tu sio hicho tu. Sio tu kwamba silaha zimechoma moto. Hapana. Kuna maghala yasiyopungua 280.
Ndio.
Maghala ya silaha yamedhibitiwa na Urusi. Yamekamatwa mengi tu. Maghala ya silaha mengi tu yamekamatwa. Na silaha hizo zingine zinachukua zinapelekwa Urusi. Na mkuu nikwambie kitu kimoja kwamba Ukraine imegeuka kuwa uwanja wa vita.
Ndio, ndio.
Na yule rais jamaa wangu baba ananiambia kwamba anasema kwamba yule rais ni kwamba kama rais fulani vile kidogo akili ni ndogo.
Kweli.
Jamaa wangu ameniambia yule rais alikuwa kumbe ni maunga kumbe. Sina hakika sana lakini nimeambiwa hivyo. Labda uone ni propaganda za wazungu za Urusi, lakini sawa, ni propaganda. Zile ni propaganda. Kama ni uongo wakanushe. Urusi amesema kwamba yule jamaa kuna ni mnaunga mzuri sana.
Ndio.
Alafu ni comedian. Comedian wa hovyo. Alafu pia ni mtu ambaye yani sijui lugha yake ni nzuri sana hii. Ni mtu ambaye anapenda wanawake, nisitumie lugha kali sana. Nikakosa heshima. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana wanawake, Zelensky.
Ndio.
Sasa hoja ni kwamba tangu lini? Tangu lini comedian akawa rais bora? Angekuwa ni Myahudi ambaye yule, angekuwa ni Myahudi ambaye anaeleweka yule.
Ndio.
Urusi asingeingia vitani.
Yes.
Na nguvu ambayo ingetumika pale, alikuwa ni Myahudi anayeeleweka pale hivi ninavyoongea na wewe. Zelensky alikuwa ni Myahudi ambaye sio michongo. Myahudi ambaye anaeleweka hivi ninavyoongea na wewe, naamini Urusi ingeshavamiwa. Ingeshavamiwa Urusi.
Ndio.
Sasa kwa sababu sio Myahudi, ni Myahudi wa michongo, Wayahudi wote washaondoka pale. Siku ya nne tu Wayahudi wote waliondolewa pale, wote waliondolewa.
Ndio.
Siku ya nne tulishuhudia kabisa, tulishuhudia mtawala nani huyu Bennett, waziri mkuu wa Israel.
Ndio.
Alienda Moscow. Alienda moja kwa moja Moscow, akaenda kuongea na Putin siku hiyo hiyo. Ikatuma midege, Wayahudi wote wakasombwa, akabaki Myahudi wa misongo. Wayahudi original wote washaondoka hawako. Kabaki Myahudi wa michongo ambaye anateseka pale kwa sababu ile nchi imegeuza kuwa uwanja wa vita. Sasa matokeo yake ni nini? Matokeo ni kwamba Ukraine imekuwa ni uwanja wa majaribio wa silaha za Marekani na Magharibi.
Ndio.
Unajua mkuu, hivi hapa ndio huo unafanya majaribio kwenye maeneo kama hayo. Tumeshuhudia silaha mpya za kisasa ambazo tulikuwa kuziona.
Ndio.
Ni uwanja wa majaribio.
Ndio.
Lakini pia sio tu uwanja wa majaribio. Ukraine pia ni uwanja ambao unatumika kwa ajili ya kumalizia silaha zile silaha za zamani zile. Silaha ambazo zimekaa miaka 50 kwenye maghala huko hazina kazi. Ndio zinatumwa kule kwa sababu Umoja wa Ulaya wote mwanzoni kabisa walikuwa wanapeleka silaha ambazo zimeoza.
Ndio. Ndio.
Silaha ambazo ni za zamani.
Kweli.
Silaha ambazo zimeisha muda wake. Silaha ambazo zitumika katika vita vya Kosovo. Vita vya Iraki huko. Vita vya wenyewe kwa wenyewe. Silaha za zamani mpaka sasa mwaka 1930.
Ndio, na ukiziangalia zimechakaa kweli.
Silaha zimechoka. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu ambayo ni dumping place. Kwamba wazungu maslahi yao yaliyochoka choka, madege ya zamani, madege yaliyochoka choka ndio wanapeleka pale. Kwa sababu sasa hivi wanahofia kupeleka silaha za kisasa pale. Wanahofia.
Ndio.
Wanapeleka, ndio maana wameweza kupeleka pale silaha zao, lakini sasa silaha za kisasa ni hasara kubwa.
Ndio.
Ukipeleka silaha za kisasa pale Ukraine, wewe utatumia nini? Utatumia nini? Ndio maana wana sita wanapeleka silaha nyepesi nyepesi. Bwana Mwakilembe, nikwambie hivi, Marekani ana ndege hatari. Hatari mno.
Ndio.
Ambazo huenda hata Urusi hana. Hajapeleka hata moja.
Ndio.
Amepeleka ndege ambazo zilitengenezwa mwaka 1970 na 60 na 50 ndio zimepelekwa pale.
Ndio.
Marekani na ndege hatari. Iko Israel. Kuna moja inaitwa F-35. Iko anatumia Myahudi kushambulia kambi za Irani pale pale Syria.
Yes.
Ndege hatari mno. Hajapeleka hata moja. Kwa sababu ikitunguliwa ile anakuwa ameingia hasara dola za Kimarekani trilioni 1 mpaka trilioni 2.
Ndio.
Ikitunguliwa ile. Lakini pia Urusi ataiba teknolojia yao. Itabebwa. Kwa hiyo Urusi hataacha. Urusi ataendelea kushambulia ndege na maghala ya silaha ya Marekani. Ataendelea, hawezi kuacha.
Ndio.
Na hichi na hivi ninavyoongea na wewe mkuu, sijakutumia tu ujumbe, ni kwamba tayari ile mali ya petroli yote imechukuliwa na Urusi, yote imechukuliwa na Urusi.
Iko mikononi mwa Urusi sasa.
Donbass yote ile asilimia 95 kwa sasa hivi iko chini ya Urusi. Ndani ya siku 7 zijazo, Donbass yote, Luhansk na Donetsk yote itakuwa iko chini ya Urusi.
Ndio.
Kinachofuata ni Urusi sasa kuanza kuweka kambi sasa ya ulinzi. Kulinda mipaka yake yote. Muda huo huo akiendelea kushambulia Kiev huko. Kwa hiyo njia pekee ya Zelensky akubali yaishe.
Na nimeona kuna habari amesema diplomasia tu ndio itakayomaliza vita.
Sasa wewe unataka kushindana na mtu ambaye alitumia miaka 6 kumuondoa Adolf Hitler. Mtu ambaye sasa yule yani Urusi huyu alitumia miaka 6 kumuondoa Adolf Hitler.
Ndio.
Wale sio wepesi kama Zelensky anavyochekacheka huku. Vladimir Putin sio mwepesi hata kidogo, hawezi rudi nyuma.
Na hacheki cheki.
Na hacheki ovyo, unachekacheka unachekacheka naongea mara hata sikuhutubia Afrika. Hata Afrika sisi tunahusika vipi na vita?
Hapo sasa.
Tutamsaidiaje sisi Zelensky? Tuna silaha sisi.
Ulaya wameshindwa na Marekani, twende sisi.
Twende sisi Afrika. Ulaya mwenyewe amepambana pale, wanaogopa. Kwa sababu uchumi unayumba. Silaha hawana. Wanaogopa kufa. Sasa twende sisi wa Afrika, naye aongee na sisi watu watafanyaje? Twende tukafie kule.
Hapo sasa. Nani anataka hiyo?
Kama Al-Shabaab wenyewe wanatusumbua Al-Shabaab hapo. Tutaka sisi kwenda kupigana kule, kupigana na Mrusi sisi. Kama Maimai tu Kongo wanashindwa. Tutapigana na Mrusi sisi.
Boko Haram Nigeria.
Boko Haram Nigeria mpaka leo juzi wamechoma watu. Kwani sisi hatuna uwezo, sisi watu wache tu.
Shida zetu zinatutosha.
Ndio.
Viongozi wetu wenyewe wanatupasua kichwa. Twende Urusi kweli ndugu yangu tena?
Hapana, haifai.
Hatuna uwezo. Kwa hiyo ni vitu ya kivita ambayo lazima afanye hivyo, na wala sio kosa. Ni analazimika kufanya hivyo kwa sababu sio wameamua kuingia kwa kichwa. Wameamua kwa atalipua, ataendelea kulipua mpaka mwisho. Hasara ambayo Marekani ataingia, utasikia hasara yake.
Ndio.
Lakini Trump atatuambia mwaka kesho. Hasara ambayo Marekani ataingia sio chini ya trilioni 1 dola za Kimarekani.
Ndio.
Hizo bilioni 40 hizo ambazo ametoa zimeanguka, zipo, yani manyang'ano nakula.
Ndio.
Hizo haziendi popote, ni sawa uchafu tu. Unamwaga hela, hela zinasaidia nini? Hela hazisaidii chochote.
Ndio.
Kwa njia pekee ni jamaa akubali kwamba ameshindwa. Akae mezani, afu yale majimbo yote, ile Luhansk, ile Donetsk, iwe Kiev, iwe ni jimbo la maana kuna Luhansk, kwa Donetsk, kuna Mariupol, kuna Crimea.
Ndio.
Akubali tu kwamba Mrusi amechukua. Mrusi hawezi kuacha yale milele, hawezi kuacha.
Ndio.
So Mrusi akiacha, maana yake Mrusi ameshindwa vita.
Ni kweli.
Na hayuko tayari Putin alaumiwe. Putin anatakiwa mpaka mwisho wa mwaka ametangaza ushindi kabisa umeisha.
Ni kweli.
Na Putin ana uwezo, ana jeshi la kupigana miaka 3 mpaka 5 mpaka 6. Zelensky ana nini pale?
Sawa sawa.
Watu zaidi ya milioni 13, 14 wamekimbia ile nchi. Watu zaidi ya milioni 16 hawajulikani wameenda wapi. Watu zaidi kuna sana sana wakimbiza kawaida. Kuna watu wamepotea mpango, hawajulikani walipo.
Ndio.
Alikuwa wamekufa, wako hawajulikani. Mpaka jana Ukraine imeingia hasara ya bilioni za trilioni 1 dola za Kimarekani. Mpaka jana watajenga lini hiyo nchi? Na yeye jinsi alivyo mjinga, anazidi kupokea mikopo. Mikopo ile ni hela nyingi, analipaje?
Ndio.
Kwa maana yake Ukraine itaingia kwenye umaskini mkubwa ambao haitaweza kusimama leo wala kesho.
Yes, kweli.
Na ndio lengo la Vladimir Putin.
Sawa sawa.
Kuidhoofisha hilo nchi, kuidhoofisha kabisa kiuchumi. Imeshaharibika nchi, haifai ndugu yangu. Sasa ningekuwa mimi ndo rais wa Ukraine, ningekuwa mwepesi sana kunyosha mikono juu, kwa sababu wewe wenzako marafiki zako wanakusaidia kwa mbali. Pigana. Pigana baba. Baba pigana. Tumekutumia hela kidogo, pesa chukua hiyo, endelea kupigana. Tumekutumia hela kidogo, si Tigo huko, endelea kupigana. Tumekutumia silaha nyepesi, zipokee, endelea kupigana. Wao wanaongelea mbali. Wewe ulivyo mjini unazidi kuharibu nyumba yako kwa mikono yako mwenyewe. Baadaye uombe Mungu akupe busara. Myazungumze myamalize. Lakini yeye anazidi kupigana. Yule rais amefeli Msembe.
Amefeli sio kidogo.
Amefeli sio kidogo. Na kwa nini ukubali wananchi wako waendelee kufa? Maana Zelensky ana uchungu.
Ndio.
Maana Zelensky ana moyo wa mtu kwamba watu wake wanakufa. Hasa ili kulinusuru hilo swala.
Kabisa.
Basi afanyaje? Yaishe bwana, unatakaje? Basi yaishe. Zelensky ameendelea kukubali wanajeshi wake wanakufa. Pesa zinaliwa na wahuni. Silaha zinaangamizwa. Majimbo yanachukuliwa. Huko anamwambia utashinda baba. Baba ndio utashinda baba. Endelea kupigana, shindwa. Mara jino la kwanza ametolewa. Mara amenota utashinda. Mpaka unakufa unaambiwa utashinda. Kwa Mwakilembe ni haya kama swali lingine.
Hapana mkuu wangu, nashukuru kwanza kwa uchambuzi huu, umejitosheleza kabisa kabisa, kwa sababu ndilo ambalo nitaka leo tuliangalie kidogo kuhusiana na namna ambavyo silaha zimetekwa, na hizi habari pia zimetangazwa kwenye vyombo vya magharibi kama BBC huko na ya nini Al Jazeera, yani vyombo vile vya magharibi kimsingi. Kwa hiyo ili watu wawe na uhakika kuwa hii ni habari ya ukweli, maana kama vile vyombo vya magharibi vinatumika kwa propaganda, lakini vimeweza kutoa habari hiyo, maana tunataka kuwaonyesha tu watu kuwa hapa ni ukweli kitu kinachoendelea, maana kuna watu ni wabishi. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana ndugu yangu na nikutakia wakati mwema bwana.
Lakini pia Mwakilembe, nchi ya Ukraine imechanganyikiwa.
Ndio.
Na udhibiti umekuwa ni mdogo sana.
Ndio.
Masuala ya ulinzi imekuwa ndogo sana vile vile. Na Marekani ameshindwa kumonita hilo.
Ndio.
Sasa unapotuma silaha ovyo ovyo, kwa sababu zile silaha naamini zinasafirishwa, zinafika pale Kiev, zinasafirishwa na magari. Huko zinakoenda zinaonekana.
Ndio.
Urusi amekaa kwenye skrini kubwa anaangalia, ndio inakuja, piga hiyo. Amekaa kwenye skrini kubwa anaangalia, hii inakuja, piga hiyo. Na sasa hivi inafanyika operation ya nyumba kwa nyumba. Kuna Warusi, kuna Ukraini wanatoa siri za Ukraini. Kuna Ukraini wengi wanaongea Kirusi. Kuna Ukraini wengi wanaiunga mkono Urusi. Sasa wewe unaweza ukahisi uko salama, kumbe hauko salama.
Ni kweli.
Kwa hiyo usalama umekuwa ni mdogo na intelijensia ya Ukraine imekuwa ni ndogo vile vile. Kwa hiyo kwangu Mwakilembe ni hayo tu.
Nakushukuru sana sana ndugu yangu.
Asante sana Mwakilembe.
Asante.
Haya haya.
Haya.